Hivi kwani bado hamuamini kama Arsenal anakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu England? Sitawashangaa wasioamini, lakini tukubaliane kwenye kitu kimoja. Mambo wanayoyafanya Arsenal kwa sasa ndiyo zile tunazifahamu kama performance za kibingwa. Kwa nini? Tuanzie kwenye mechi dhidi ya Aston Villa Februari 18. Arsenal akipata ushindi baada ya kutanguliwa bao 1 na kumaliza mechi kwa mabao 4-2. Sawa, utawatolea mfano Manchester United nyakati za Ole Gunnar Solskjaer wakipata ushindi kwenye michezo mbalimbali kwa comebacks. Lakini subiri kwanza, subiri. Anakuja Bournemouth pale Emirates, anatangulia mabao 2, anaweka low block, lakini Arsenal anatafuta njia, anapata ushindi wa mabao 3-2. Moja kati ya mechi bora sana kwa msimu huu. Aaron Ramsdale pamoja na Reiss Nelson wakiamua mechi. Na jana akipata matokeo pale Craven Cottage, huku wakionyesha kiwango cha juu sana kipindi cha kwanza. Hebu tuchukue dakika chache kumzungumzia Leandro Trossard na mabadiliko aliyoyaleta kwenye kikosi cha Arsenal. Arsenal wanamsajili Gabriel Jesus, moja kati ya washambuliaji hodari sana. Jesus ana uwezo wa kukaa kama target man kwenye eneo la mshambuliaji wa mwisho. Jesus anaweza kucheza kama false nine, lakini pia anaweza kutoka kwenye nafasi kwenda pembeni kuungana na mawinga kurahisisha kazi zao. Pia Jesus ana uwezo wa kushuka kuungana na viungo wanaopanda kuja kushambulia, na wote tuliona msaada wake katika mechi chache alizocheza. Gabriel Jesus anaumia, nafasi yake anaichukua Eddie Nketiah ambaye alionyesha kiwango kizuri tukilinganisha na umri wake. Lakini jambo hili kwa kiasi fulani lilipunguza ufanisi wa timu, hasa kwa Gabriel Martinelli ambaye mara nyingi alijikuta pembeni peke yake kutokana na aina ya uchezaji wa Eddie Nketiah uliomforce awe mtoaji ama provider zaidi kuliko yeye mwenyewe kuamua matokeo. Na hapo ndio anakuja kikosini Leandro Trossard. Leandro Trossard ambaye kama isemavyo Total Football ya kuwa mchezaji anaweza kuja kikosini na kuchukua nafasi ya mtu yoyote yule na kukupa kiwango sawa na mtu aliyetoka. Trossard ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja. Anaweza kucheza winga zote mbili, anaweza kudrop kama namba 10, lakini ukimweka namba 9 huyu bwana wala hana shida, anakupa kiwango kile kile. Muhimu ni ule ubora uliokuwa ukikosekana kwa bwana Eddie Nketiah wa kuweza kuhama na kwenda pembeni kumsaidia Gabriel Martinelli kwa kumoverload na kumoverlap fullback wa wapinzani ili kurahisisha ufanisi wa Martinelli. Kuna kipindi Gabriel Martinelli alifikisha mpaka mechi 6 bila bao wala assist na watu wakaanza kuuliza kiwango chake. Assist 3 kwenye mechi moja, miaka 28, Trossard yuko kwenye nyakati ambazo wazungu huita prime. Hizi ndizo nyakati ambazo anatakiwa kuwapa the Gunners asilimia zote za kiwango chake. Wakati akiwa Brighton, Graham Potter alishauri aongeze ufanisi kwenye eneo la wapinzani, na tunaona kwamba Trossard alifanyia kazi ushauri huo. Mtu wa kupewa credit nyingi sana ni Edu Gaspar. Utulivu wake kwenye soko la usajili, jinsi anavyochagua wachezaji sahihi sana kuendana na mifumo ya Mikel Arteta ni jambo ambalo halipaswi kuachwa bila kusemwa. Edu Gaspar anamkosa Mykhailo Mudryk, anamleta Leandro Trossard ambaye tayari ameshaizoea ligi, anajua vyema wapinzani pamoja na mazingira ya Uingereza, tofauti na Mykhailo Mudryk ambaye ingemchukua muda kidogo kuingia kwenye mfumo na kuzoea mazingira. Mudryk sio mchezaji mbaya, ila anahitaji muda. Kwa sasa wachezaji hucheza kwa ajili ya timu, na hii ni kati ya sifa chache za Arsenal ambazo haziongelewi sana. Granit Xhaka amekuwa mchezaji wa muhimu sana kwenye kikosi cha Arsenal. Utamwona akihusika kwenye mashambulizi zaidi na zaidi kuliko wakati wowote kwenye karia yake. Martin Odegaard anafanya mambo ambayo wote tunaamini anaweza kuyafanya. Thomas Partey, William Saliba, Gabriel Magalhaes pamoja na Zinchenko ni wachezaji wa muhimu sana kwa Arsenal ya Mikel Arteta. Mikel Arteta anaifanya kazi kubwa sana. Kuna ule msemo wa kwamba offense ama safu nzuri ya ushambuliaji itakushindia mechi, lakini defense ama safu nzuri ya uzuiaji itakushindia mataji. Hiki ndiyo kinaendelea pale Emirates. Aaron Ramsdale amemsogelea Nick Pope kwenye orodha ya magolikipa walioruhusu mabao machache kwenye ligi kuu, huku Arsenal wakilingana clean sheet ya klabu na Newcastle, wote hawa wakiwa na clean sheet 12. Siku 4 zilizopita, mtandao wa Sports Bible wa Uingereza uliripoti ya kuwa klabu ya Real Madrid wanatazama uwezekano wa kupata huduma ya kocha Mikel Arteta, lakini wala si jambo la kuwapa wasiwasi washabiki wa Arsenal. Katika nyakati ambazo kila mmoja anajaribu kuwa wa kwanza kutoa taarifa, uaminifu umepungua maradufu. Kazi ya Arteta pale Arsenal ndiyo kwanza inaanza, na Mikel Arteta na Arsenal bado hawajamalizana, lakini kwenye soka lolote linawezekana, huwezi kufunga milango yote. Ebana, hao ndio Arsenal na huyo ndio Leandro Trossard. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na mbio za ubingwa ligi kuu ya Uingereza, lakini muhimu ni jambo gani aliloliongeza Leandro Trossard kwenye kikosi cha Arsenal.
Jumuika nasi kwenye comment section. Jina langu ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.